Karibu tena katika my YouTube channel, na leo nimeandaa video ambayo inahusiana na psychology, jinsi ya kucontrol emotions especially katika trading in forex. Sasa before na kukumbusha, kama bado hujasubscribe, bonyeza hiyo button nyekundu hapo chini imeandikwa subscribe, kisha unaweza uka like, uka comment na uka share ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na this video. Lakini kwa wale ambao wana maswali unaweza ukauliza hapo chini na nitakujibu katika the next videos. Sasa moja kitu kigumu sana katika biashara ya forex, unaweza ukawa na the best strategy, unaweza ukawa na your best trading system, lakini ukaja ukafeli sehemu moja tu, sehemu moja ambayo ni ya emotions, jinsi ya kucontrol emotions. Sasa nitakuja kuelezea combination ya vitu viwili, naweza nikasema ni viwili au vitatu, ambavyo ukicombine vizuri hivyo vyote, lazima uvicombine vyote hivyo vitu, utaweza kuwa na uwezo wa kucontrol emotion zako. Sasa shida ya emotion inakuja pale ambapo pengine umeweka order yako, ile order ipo kwenye faida na bado kabisa haijakaribia hata kwenye TP. For example, labda TP ni ya 100 pips below, lakini unashangaa wewe unafunga kwenye pips 30 kwa sababu pengine ya uoga, unadhani inaweza karudi kwenye hasara. Emotions zingine zinatokea pale ambapo unakuwa like unaishift ile stop loss yako. Stop loss uliweka 20 pips, unaona kama itaguswa, unaongeza 25 pips, 30 pips, na hii pengine inaweza ikapelekea hata kuunguza account. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia jinsi ambavyo unaweza uka control this kind of emotions. Watu wengine ni kwamba like anaona entry kabisa hapa ndo natakuwa ni sell, lakini anakuwa na fear. Okay. Watu wengine wanakuwa na greed kwamba yani like umeona like hapa ni sell, take profit hadi hapa. Unaona like imekaribia take profit, unashusha ile take profit chini. Hiyo ni tamaa sasa, unataka ku make more money. Watu tunasema kwamba yani uwezo wako wewe wa kutrade, psychology yako, emotion zako huwa zinaishia pale tu ambapo unakuwa umeset ile take profit yako. Huko kwingine kote ni nje ya zone ambayo wewe unaweza ukacontrol emotion zako. Sasa naomba nianze na kitu cha kwanza. Cha kwanza kabisa ni kuwa na your trading system, au pengine nitumie neno la kawaida tu, kuwa na your strategy. Sasa kuwa na strategy sio direct itakupa uwezo wa kucontrol emotion, lakini utacombine na kitu cha pili. Na strategy yoyote ile kama hujai backtest, kama umeenda tu ukafundishwa alafu baada ya kufundishwa ukaanza na kutrade, utakuwa una waste muda, kwa sababu sio kila strategy itakufit, sio kila strategy itakufaa. Unachotakiwa kufanya, lazima uende katika charts ukafanye backtesting. Backtesting unaweza uka backtest strategy, unaweza uka backtest pair au index au quotes fulani. Okay. Kwa backtesting hii ambayo mimi naizungumzia ni ya strategy yako, lakini unapokuwa unafanya backtesting ya strategy, remember kwamba not every strategy ina favor pairs zote au currencies zote au indexes au nini. Kwa lazima pia ufanye backtesting kwa kila quote au kwa kila pair. Okay? So hiyo strategy inaweza pengine ikakataa kwenye GBP JPY, ikawa more favored kwenye index, you know? So it depends na wewe unakuwa unahitaji pair gani kuzitrade au what is your perspectives especially kwenye trading. Okay, kuna watu wana trade GBP pairs kwa sababu they know how to trade them. Na hao watu wame backtest. Sio tu unakuja, huwezi tu ukajua ku trade GBP CAD kama hujafanyia backtesting. Kwa hiyo unapokuwa na your strategy ambayo ni the best strategy kwako, ambayo inakufit, unajua sio lazima iwe best strategy kwa mtu mwingine ili na wewe kwako basi iwe the best. Trading iko tofauti sana. Yeah? Traders wengi mfano Tanzania wanatumia price action. Okay? Utaenda wengine wanatumia market makers method. Kuna mtu anatumia indicators. So yeye ni kipi kinachomfaa? Na katika Twitter niliwahi kuandika nikasema kwamba unavyokuwa unachagua strategy, unavyokuwa unatengeneza your trading system, usitengeneze trading system wetu kwa kuangalia kwamba hiki kitu kwangu ni kigumu sana, hii strategy kwangu ni ngumu sana, hii strategy kwangu ni rahisi. Usiangalie urahisi na ugumu. Lazima uwe tayari kujifunza. Unaangalia, does this fit me? Hii inanifit kweli? Okay, lazima uangalie hivyo vitu. Kwa hiyo usipende sana vitu vyepesi vyepesi, okay?
Sasa japokuwa kuna strategy very easy simple, lakini inaweza pia ikakukataa. You never know. Unaweza ukashangaa strategy ambayo ina ugumu ikaja ikakubali. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho. Sasa kitu cha pili ambacho nitakuwa kukicontrol sasa, baada ya kuwa na strategy yako nzuri, maana yake utakuwa na entries za uhakika. Strategy yako ndo ina determine types za entries zako, either ni conservative au aggressive. Kwa hiyo lazima ufahamu from that strategy, from that trading system, ndipo ambapo utapata sasa njia sahihi ya wewe kujua naingia muda gani katika sehemu ipi. Then the second thing ambacho unaweza ukakicontrol baada ya kuwa umefanya backtesting ukawa na your strategy ni risk management. Katika risk management ni kwamba make sure unavyokuwa unaweka order, uweke order pesa ambayo umeiriski iwe ni pesa ambayo haikufanyi wewe uanze kuwaza like nikichoma hii, nikipata hasara mi basi nipo kwenye shida. Kwa mfano una account ya dola 100 una riski dola 200, lazima tu hapo ushindwe kucontrol emotions zako, muda wote utakuwa unarudi kwenye chart. Lakini wewe una account ya dola 500 umeriski dola 20 kutengeneza dola 100, you cannot kuwa unarudi rudi kwenye chart muda wote. Sisi tunaelewana mpaka hapo? So lazima hiki kitu tukifahamu. Kwa risk management is the key. Ukishindwa kuriski kwenye biashara ya forex, it's over. Kama haujui kufanya risk management, kama huwezi ukamanage your risk in forex business, is over. Yaani biashara ya forex hutaiweza. Watu wengi wanakimbilia tu kutafuta strategy, wanasahau kitu kama hiki. You can have the best strategy. Let's take an example. Kwa mfano umeweka order 10, si ndio? Kwa sababu hauna proper risk management, maana yake unakuta stop loss pips zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo unakuta labda kwenye order hizo 10 umepata order 8, okay? Let's assume hizo order zote ulikuwa unatengeneza kama pips 30, okay? That means kwenye order 8 utakuwa na pips elfu mbili, I mean 240, okay? Zile mbili zilizobaki ambazo ni hasara zikawa na pips za stop loss au riski ya about just say 70 each, okay? Okay, 70 each. Au ngoja tutumie mfano ambao utaleta mantiki, kwa sababu wewe ufanye risk management, kwa sababu huko kwenye take profit umechukua 30 30, huku kwenye stop loss chukulie sasa kila order, hizo order mbili zote ulikuwa like unapata una hold mpaka kwenye stop loss ya 130 each, okay? Unaweza ukakuta tu ni order mbili, ni hasara mbili, lakini kama hapa maana yake inakuwa na pips 260 kule 240. Unaweza ukakuta order ni mbili tu ambazo umeloss na upo kwenye faida order 8, lakini still tunasema kwamba wewe upo kwenye hasara. Why? Kwa sababu kwenye stop loss huku una hold sana stop loss, lakini unafunga mapema take profit. Hili ni tatizo, ni tatizo la emotion. Sasa ili usifanye hivyo, ni lazima uwe umeriski kiasi ambacho kiko favored. Na unavyokuwa unafanya risk management, sio kwamba kwa sababu unataka kuriski pips chache basi wewe umefanya analysis yako umepata entry, unasema bwana mimi wana risk pips 20, eti unaweka tu below 20 pips au above 20 pips. Sio hivyo. Lazima ufanye analysis, na analysis yako ndio itaongea. Analysis yako ndio ambayo itaongea kwamba stop loss weka hapa, take profit weka hapa. Kama analysis yako itakataa na kusema kwamba stop loss yako weka hapa, alafu unakuja kuangalia stop loss unakuta like pips 130. Lazima ujifikirie 130 kuingiza pips 130, 1 ratio 1. Kuna kitu kinaitwa risk to reward ratio. Hii ni ratio kati ya number of pips ulizoriski au dola au pesa ya nchi yoyote ile to the reward, maana yake pesa ambayo unategemea kuipata au pips ambazo unategemea kuzipata kama hiyo order itaenda kwenye faida. Sasa most of the people wanafanya mistake, wana riski kingi sana kutengeneza kingi, lakini ambacho ni the same like risk. Kwa mfano huwezi ukariski dola 200 kuingiza dola 200. Yaani utakuwa una matatizo. Utakuwa na matatizo. Make sure that risk is always smaller than reward. That is the only way ya kuwa.
Yani kama ukifuata hizi principles, I'm telling you, if you follow these principles, strategy itakuwa ni part ya wewe kutrade, lakini haita determine profitability yako kwa 100% as long as risk management tunaifuata effectively. The problem ni kwamba traders wengi you are trading now, lakini at the same time pengine unategemea sasa hiyo pesa uitoe ukaifanyie kazi nyingine, and therefore unakuwa una trade kwa miemko. Okay? Kwa hivyo vitu lazima uzingatie. You are backtesting, fanya strategy yako, trading system kisha ipata. Baada ya kufanya backtesting, maana yake lazima uwe na trading journal na uwe na plan yako, ufahamu muda gani naingia, labda before opening of the New York session entry zangu nilikuwa nazichukulia hapa, nilikuwa nazichukulia muda fulani, Asian session inanipiga sana. Hizo ndio information unatakiwa kuzicorrect unapofanya backtesting. Okay, time frame fulani mimi ndo naona like inanifiti. Okay, currency fulani mimi pair fulani ya currency ndo naona iko vizuri, index ya 75 VIX mimi naona kwangu iko vizuri. You see, hiyo ndo faida ya kufanya backtesting. Then baada ya kufanya backtesting utakuja kuwa na your own trading system au strategy. Then after there utakuja sasa ujifunze kufanya proper risk management kwa kuhakikisha kwamba risk inakuwa ndogo kuliko reward. Okay, that is very very crucial. So kama una swali unaweza ukaniuliza hapa chini katika this video, unaweza ukaniuliza, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare, lakini pia usisahau ku follow our account kwenye Twitter, tunatumia @chatvenom au Frado Fx, lakini pia Instagram the same name tunatumia. So links za information zote ambazo nimetoa nitaweka hapo chini. So thanks for listening, have a nice day.